Gigy Money jana alirudi na mistari ya darasa, unakumbuka eh? Ile ya I don't care. It's a holiday. Ting, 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 ting. Watu wana celebrate. I don't know. But sasa hivi amekuwa ni mtu wa zaburi sana Gigy Money. Amekuwa akituonyesha mara kadhaa kwamba mama sasa hivi kamwambia ni mwendo wa zaburi, tunakula dini. Lakini pia amevutiwa sana na ngoma ya Harmonize ambayo inashika na nafasi yake pale kwenye ngoma tano ambazo zinasikilizwa sana, zimesikilizwa sana wiki hii kule Audiomack. Nazungumzia Hallelujah. Imembariki sana mtumishi wa Mungu Gift Stanford Mwakyusa. Hivi ni Mwakyusa mwishoni? I don't know. Imembariki sana mpendwa wetu Gift Stanford Gigy Money au Gigi Money. So yeah, kwanza ameanza kushare na sisi hizi Zaburi Bible. Shout out to Gigi. She have Bible. I love her for this. Ana Bible yake. So hapa amefungua Zaburi 30 na, I mean Zaburi 34 hadi 35. Sasa hapa sijui alikuwa anasoma huu mstari wa 35 hapa. E Bwana ulete, anasema e Bwana utetee nao okay. E Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki uwapinge wani, unaelewa? Yani ni kama anamuomba Mungu apigane na wote wanaomsema. So akaandika, mama akasema kwa sasa ni Mungu tu na zaburi zote. So zaburi zote ndo msimu wake sasa hivi. Alafu ya pili ni Zaburi 39 mpaka ngapi hapa? Inaonekana kule? Sijaona, lakini ni na okay, ngoja. Na katika kuwaza kwangu moto ukawaka, na alisema kwa ulimi wangu Bwana. Okay, let me see. Okay, ni video actually, so ndo maana napata shida. Alafu akaweka wimbo wa Victon, this year morning testimony, and then akaweka okay, hii ni nyingine, si ndio? Hii ni this year blessings. Alafu akaandika try to read this, it's real healing. God is real when you call him. Zaburi 39 hadi 40 na kuendelea. Utanishukuru baadaye wa Kristo wangu. So I will take it from Gigy Money and nitaenda kuisoma Zaburi hii 39 hadi 40. Anasema inaponya kweli kweli. Lakini kwenye hii post yake ya 8 ameweka wimbo wa Harmonize Hallelujah, and then ameweka Zaburi hapo kama alivyosema mama ni mwendo wa Mungu na Zaburi zote. So ameweka Zaburi hapo afu akaandika this part, this song is healing, akamtagi Harmonize. So amebarikiwa sana mpendwa wetu Gigy Money na wimbo wa Harmonize Hallelujah. Tusifu na kuabudu wapendwa wangu kwa sababu it's healing like serious. Inaponya, you understand? Na kama hujapata nafasi ya kusikiliza ngoma ya Hallelujah, actually ni ngoma inayopatikana kwenye album ya Harmonize inaitwa Visit Bongo, and of course you have to, if you have to go somewhere, just visit Bongo, because you will never be disappointed, right? So isikilize album ya Harmonize inaitwa Visit Bongo. By the way, isikiliza Hallelujah. Kama Gigy anavyosema ni moja kati ya ngoma ambazo zinaponya. So go there, listen to it. Nenda kasome Zaburi ambazo amezitaja Gigy Money. By the way, ni Zaburi zote. Soma Bible, kuwa na mazoea hayo. It won't hurt you. So just go there. Soma Zaburi. Ame recommend kabisa kwamba 39 mpaka 40. Kaisome, and then unajua sio mpaka uwe na Bible, unaweza ukagoogle pia maandishi yapo. So there is no excuse when it comes to Bible, right? Go there, soma verses za Bible. You will thank her later. Lolote ulilonalo kwa Gigy Money, just say it. Say it now. Drop your comment there. You know where to drop your comment, bro. You know where to drop your comment. See, huh? Mimi naitwa Sarafina Jerry bana. Bye bye.